Mheshimiwa Spika, hili jambo ni kubwa na ni zito, sio la kupuuza. Alichokizungumza mbunge wa Kenya, mimi nilikiona tangu jana usiku, na nina marafiki Kenya ambao ni viongozi, nikawatumia message nikawauliza wana kauli gani kuhusiana na hizi kauli za xenophobia zinazohubiriwa na mbunge wao. Wengi walikana zile kauli kwamba sio kauli nzuri. Lakini Mheshimiwa Spika, sisi kama Watanzania ambao tumetajwa specifically kwenye ile kauli tunahitaji majibu, na sidhani kama tuna sababu ya kupuuza kwa sababu ni mbunge amezungumza mtaani. Mimi ningeshauri Mheshimiwa Spika, bunge hili litoe kauli ya kukemea na kulaani kauli ile, na kauli ya bunge letu itambue kwamba hatuna ugomvi na Jamhuri ya Kenya na wananchi wa Kenya na serikali ya Kenya, lakini tuitake serikali ya Kenya ichukue hatua za makusudi na dharura kudhibiti viongozi wanasiasa kutoa kauli kama hizi ambazo zinaweza zikachafua mahusiano yetu ya Afrika Mashariki na mahusiano ya watu na watu. Mheshimiwa Spika, katika nchi za Afrika Kusini mwa Sahara hakuna nchi ambayo wananchi wake wametawanyika kwenye nchi za wengine kuliko Kenya. Ukienda Seychelles, ukienda Mauritius, ukienda Middle East, kwa maana ya Dubai, ukienda Abu Dhabi, ukienda Oman, ukija Tanzania, ukienda Zimbabwe, ukienda Kenya, ukienda Uganda, ukienda Rwanda, ukienda South Africa, Wakenya ni nchi ya Afrika ambayo imesambaza labor force yake katika maeneo mengi sana katika nchi mbalimbali. Nchi hizi zikiamua kureact dhidi ya wananchi wa Kenya walio kwenye nchi zao itakuwa ni hatari na ni mahusiano mabaya duniani. Ni vyema tabia kama hizi zikemewe na zikemewe na bunge ambalo ni chombo kikubwa sana katika nchi yetu. Ni muhimu ili tabia hizi zikome once and for all. Mimi naomba kabisa tusizipuuze Mheshimiwa Spika, ile kauli imetutaja Watanzania na tunaweza kujikuta Watanzania kesho wanapoteza maisha kwa sababu tumekaa kimya. Tutoe kauli kukemea jambo hili.
Asante sana.
Asante sana.
Naendelea kuchukua ushauri.